Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa katika Bwana. Napenda kukusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pia napenda kukaribisha katika kipindi hichi cha Neno la Mungu tukapata kujifunza kile ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yako, kile ambacho Bwana amekisudia kwa ajili yako siku ya leo ukapata kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kabla sijaendelea mbele zaidi, nahitaji kwanza tukapate kuomba na baada ya hapo tutaingia katika somo letu la leo. Baba Mungu, nasema asante kwa neema na uaminifu wako. Nasema asante kwa neema na uwezo wako. Nasema asante kwa neema na nguvu zako. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya kipindi hichi Baba, nakuinua kwa ajili ya mwanao huyu ambaye Mungu ametega sikio lake na kusikiliza e Bwana. Pia Mungu wa majeshi, nasema asante kwa neema na kibali ambacho Mungu umenipa tena e Bwana, siku nyingine tena Bwana kusimama e Bwana na kusema na watoto wako e Bwana, ni katika Yesu Baba nakutukuza kwa neema na nguvu na maarifa na hekima ambayo umeacha ndani yangu e Bwana, na kutukuza Bwana Yesu na kuinua mfalme wa amani. Nami Baba naikabidhi e Bwana, najikabidhi e Mungu kwako Bwana, na pia nakabidhi neno la leo mkononi mwako Baba, ukapata Mungu kuzungumza nasi e Bwana, kusema nasi e Bwana, katika jina la Yesu Baba, amen. Mpendwa katika Bwana, ni wakati mwingine tena ambao Roho Mtakatifu anahitaji akazungumze na wewe. Roho Mtakatifu anahitaji akaseme na wewe kwa ujumbe unaosema ya kwamba maneno ya kidunia hupotosha ama uharibu tabia iliyo njema, na maneno ya Mungu hujenga na kuimarisha ama kutengenezea sifa njema kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kwa ufupi zaidi unaweza kaandika maneno mabaya huharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado natambua kabisa maneno ya Bwana siku zote huwa ni mema. Maneno ya Bwana maneno ya baraka. Maneno ya Bwana maneno ya uzima. Maneno ya Bwana maneno ya ushindi juu ya maisha ya mwanadamu. Lakini maneno ya shetani siku zote ni maneno yenye kuharibu. Ni maneno yenye kuvuruga maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno yenye kumfanya mtu akatoka kwenye kusudi la Mungu aliye hai. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, naomba ukae mkao wa kufundishwa. Naomba ukae mkao wa kupokea, ili ukapate kuusikiza ujumbe huu kwa umakini na ukapate kuvuka hapo ulipo. Najua kuna mengi unatamani kwenye maisha yako. Kuna vingi unatamani kwenye maisha yako, lakini chanzo cha vingi hivyo kutimia juu yako ni yale maneno unayoyasikia, ni yale maneno unayoyapokea kutoka kwenye vinywa vya watu mbalimbali, kutoka kwenye vinywa vya watu wa aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima utambue ni mazungumzo gani ambayo unayapokea ama ni maneno gani ambayo unayapokea na kuyafanyia kazi kwenye maisha yako, au ni watu gani ambao wamechangamana na wewe, au ni jinsia gani ya watu ambao wanazungumza na wewe. Je, ni watu waliompokea Yesu? Ni watu walioamini katika Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapo naposema ni watu waliompokea Yesu ama walokole, kuna matabaka mawili. Kuna walokole jina na pia kuna walokole wale ambao wana uasilia wa ulokole ndani yao, nikiwa na maana ya kwamba ni wale ambao wamempokea Yesu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu wanakuta kanisani ama ni walokole wameokoka wana sali, na ni watu ambao wanasema kuwa sisi tunamwabudu Yesu ama tunamwabudu Mungu aliye hai, lakini maneno ya vinywa vyao au mazungumzo yao hayafanani kabisa na kuitwa wana wa Mungu, hawafanani kabisa na kuitwa walokole halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpendwa katika Bwana, lazima utambue ama kujua watu unaochangamana nao, watu ambao wamekuzunguka, watu ambao unaoshirikiana nao ni watu wa aina gani, ni watu wa namna gani, kwa sababu hakuna tabia ambayo inaweza kinuka kwa mtu pasipo kusababishwa na mazungumzo, pasipo kusababishwa na maneno kutoka kwenye vinywa vya watu ama kutoka kwenye kinywa cha mtu. Ili uwe bora kwenye maisha yako, ili uwe bora kwenye wokovu wako, lazima kuna maneno ambayo utayapokea, na maneno hayo yatafanyika daraja la kukuvusha wewe, yatafanyika matengenezo ya kutengeneza ama kukuandaa wewe ili uwe bora. Na vile vile ili uone uharibifu kwenye maisha yako, ili uone anguko kwenye maisha yako ama kwenye wokovu wako, ni lazima kuna maneno ambayo utayapokea ama mazungumzo ambayo utayasikia ambayo yatafanyika chanzo cha wewe kukuangusha katika wokovu, cha wewe kukuangusha katika maisha yako ya kiroho. Kwa mpendwa katika Bwana, lazima Uchunge sana watu ambao unaokaa nao, watu ambao unaozungumza nao, watu ambao unaongea nao ni watu wa aina gani? Ni watu wenye mazungumzo gani? Je, ni mazungumzo ya kujenga ama je ni mazungumzo ya kubomoa? Je, ni mazungumzo ya kufanya wewe uweze kusonga mbele au je ni mazungumzo ya kufanya wewe uweze kurudi nyuma ama kuanguka kiroho na kufa kiroho kabisa? Kwa lazima ulijue hilo. Ili ufike mbali, lazima ukae na watu wenye maneno yenye hekima ya Mungu ndani yake, yenye maarifa ya Mungu ndani yake, yenye busara ya Mungu ndani yake. Hapo ndipo utakapofika mbali, hapo ndipo utakapofanikiwa, hapo ndipo utakapokuwa mtu wa tofauti na watu wa mataifa, mtu wa tofauti na watu wenye kutamka ila ndani ya vinywa vyao, wenye kusema maovu ndani ya vinywa vyao, wenye kusema yaliyo ya dhambi ndani ya vinywa vyao. Kwa lazima uchunge sana. Hauwezi ukaimarika katika wokovu kama usipoambatana na watu walio na mazungumzo mema, na watu wanaosema kweli ya Mungu, na watu ambao wanaifundisha kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima mpendwa katika Bwana, ujue ni aina gani ya watu ambao unaoambatana nao, ujue ni aina gani ya watu ambao unaoshirikiana nao kwenye maisha yako, kwenye wokovu wako, kwenye ulokole wako, kwenye utumishi wako, kwenye wito wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani mpaka sasa umeshaanza kupata kitu ama umeshaanza kupokea kitu. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa katika Bwana. Na kukumbusha siku hii ya leo, wengi huharibikiwa kwa sababu ya marafiki walionao, na wengi hufanikiwa kwa sababu ya marafiki walionao, au rafiki ule naye, au rafiki ambaye unashirikiana naye ndiye ambaye anaweza akafanyika chanzo cha wewe kuinuka ama akafanyika chanzo cha wewe kuanguka. Kwa mpendwa katika Bwana, hata ukirudi katika hali ya kibinadamu ya kawaida, maisha ya kawaida, hata kwa watu ambao hawajaokoka, mfano kwa wazazi wetu ambao tumelelewa na wazazi wetu ama na ndugu ama na jamaa, unapokuwa katika hali ya kulelewa, mzazi anapoona unachangamana na makundi yasiyofaa, unachangamana na marafiki wasiofaa, lazima atakuwekea pazia ili usiweze kuwaona hao marafiki. Lazima ataweka beria ili kukuzuia wewe usichangamane na marafiki, maana anajua utakapochangamana nao kuna kitu ambacho kitazaliwa ndani yako, kuna roho ambayo itapandikizwa ndani yako, kuna asili ambayo itapandikizwa ndani yako, kuna tabia ambayo itapandikizwa ndani yako, ambayo tabia itakuwa sio njema. Hiyo tabia itakuwa tabia mbaya, hiyo tabia itakuwa tabia ya maovu, hiyo tabia itakuwa tabia ya machukizo ndani ya jamii ambayo imekuzunguka. Kwa mzazi kama mzazi ama mlezi kama mlezi, anapoona unataka kuenenda kinyume na vile ambavyo amekufundisha ama kinyume na makundi ambayo yasiyofaa, lazima mzazi ataanza kukukalisha chini. Lengo lake akihitaji usiharibikiwe, lengo lake akihitaji usipotee, lengo lake akihitaji future yako isipotee, malengo ulionayo yasipotee, mtazamio ulionao usipotee. Kwa anajaribu kukutengenezea mazingira ama anajaribu kukuweka hizo kufikia future yako, hizo kufikia mafanikio ambayo umekusudia ama malengo ulionayo kwenye maisha yako. Ndio maana wazazi wetu, ukichunguza sana wazazi wa kimwili, unapotaka kutenda mambo yasiyofaa ama marafiki ama makundi yasiyofaa, mzazi huwa anakuwa mkali sana. Lakini anapoona umechangamana na vijana walio na sifa njema katika jamii, mzazi atakupongeza. Ama rafiki uliyechangamana naye aliye ana sifa nzuri katika jamii, lazima mzazi atakupongeza, kwa sababu anajua yule rafiki ukiambatana naye, ukishirikiana naye, kuna vitu ambavyo utavipokea kutoka kwake, na vile vitu vitafanyika faida kwako, na vile vitu vitafanyika msaada kwako. Kwa lazima atafurahi, kwa sababu anajua mwanangu hapa, huyu aliye naye ni mtu mzuri ambaye anaweza akamfanya mwanangu pia akafanya vizuri kwenye masomo, kwenye kazi, kwenye maisha yake. Kwa mzazi hawezi akainua mdomo wake kukupinga, ila anapoona unachangamana watu wenye mazungumzo mabaya, wenye maneno machafu, Bwana Yesu asifiwe sana, lazima atakuonya. Ila lengo langu na zumuni langu, nazungumzia kwa habari ya watu waliookoka, ya watu wanaoishi maisha ya wokovu, ya watu ambao wanajiita walokole, ya watu ambao wanajiita kuwa wao wamempokea Yesu. Lengo langu ndio hilo, mpendwa katika Bwana, Ili huduma yako iweze kukua, ili huduma yako iweze kufika mbali, lazima utazame watu ambao unaoambatana nao. Lazima utazame watu ambao unaoshirikiana nao. Je, ni watu wa aina gani? Je, ni watu wenye kujenga ama ni watu wenye kubomoa ama kukiangusha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ule ujue, je, urafiki niliye naye ni rafiki mwema ambaye anaweza akafanyika chachu ya mimi kwa huduma yangu kuinuka, kwa utumishi wangu kufika mbali? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue mpendwa katika Bwana, si kila rafiki unayeshirikiana naye akawa ni mzuri kwako. Kuna marafiki wengine shetani anawasogeza, ama kuna rafiki mwingine shetani anamsogeza, lengo lake ama dhumuni lake aweze kukiangusha kilichomo ndani yako, aweze kukutoa ndani ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo lazima ujue mpendwa katika Bwana, kwa lazima tutazame mazungumzo haya. Usitazame mtu huyu ni mtumishi, mtu huyu ni mwimbaji mzuri sana, mtu huyu ni mwalimu mzuri sana, lakini tazama yale yanayokushauri. Je, ni katika utukufu wa Bwana? Yale anayozungumza na wewe, je, yamo ndani ya utukufu wa Mungu aliye hai? Kwa lazima uchunguze. Je, maneno haya ni maneno ya kunifanya mimi nifike mbali? Ni maneno ya kunifanya mimi niweze kustawi kiroho? Ama ni maneno ambayo ya kunifanya mimi niweze kurudi nyuma ama kutoka ndani ya kusudi la Mungu? Kwa lazima utazame. Shetani mtu ambaye anatumia akili sana. Usipotambua mbinu zake ama njia zake, ni vyepesi mno kuanguka kwenye wokovu. Hawezi akakuinulia mtu wa mataifa, bali anainua mtu mliye naye kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatumia mtu wa karibu yako, anatumia mtu ambaye mnashirikiana naye kwenye kazi ya Bwana, kwenye huduma ya Bwana, ndiye ambaye anayemtumia kukuangusha wewe. Hawezi akatoa mtu ambaye kumleta kwako hata siku moja. Kwa hiyo pia lazima ulijue. Kwa shetani mtu ambaye anatumia akili sana, kwa sababu anajua nikileta mtu wa nje na jinsi ulivyo wewe, lazima utashtuka, utatambua hii ni ila ya shetani. Kwa anaweza akatumia mtumishi wa Mungu ama mpendwa mwenzako katika Bwana ili aweze kukamata. Kwa lazima uchunguze hayo mazungumzo unayopokea ama unayosikia. Je, ni ya utukufu wa Mungu? Sababu kuna mazungumzo mengine sio utukufu wa Bwana, bali ni utukufu wa shetani ama utukufu wa Ibilisi. Kwa lazima mpendwa katika Bwana ulijue hilo. Si kila mazungumzo uyapokee tu na kuyatendea kazi. Yachunguze kwanza. Je, mazungumzo hayo yametokana na Roho wa Bwana? Mazungumzo hayo yametokana na sauti ya Bwana? Ama mazungumzo hayo yametokana na roho wa Ibilisi ndani yake? Kwa lazima hilo ulijue mpendwa katika Bwana, ili uweze kufika mbali. Biblia inasema kuwa kipindi Musa amepanda mlimani siku 40 kwa ajili ya kupokea maelekezo ya wana wa Israeli, alipokuwa akizungumza na Bwana, ikafika wakati wana wa Israeli wakazungumza na Haruni ambaye alikuwa ni mcha Mungu, ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Haruni alipoyapokea yale maneno ya wana wa Israeli, walipomwambia tusimamishie ndama au miungu mingine, tazama kilichotokea pale. Alijikuta Haruni akakengeushwa na yale mazungumzo, akabadilishwa na yale mazungumzo, naye akawa miongoni mwa waasi, akawa miongoni mwa walio waovu, akawa ni miongoni mwa ambao waliomtenda Mungu dhambi. Lakini kilichombadilisha Haruni ni yale mazungumzo. Walimkalisha wakamwambia, hatujui Musa huko alikopanda, je, ni mzima au amekufa? Nasi tunataka kumwabudu Mungu. Kwa wakamshawishi. Kwa shetani akawatumia wana wa Israeli kumshawishi Haruni. Haruni akawatengenezea ndama wakaabudu. Mwisho wa siku hasira ya Bwana iliwaka juu ya taifa la Israeli. Musa yuko njiani anarejea. Bwana anasema na Musa, anamwambia tazama, wana wa Israeli wamejichafua, sasa acha niwaangamize, nawe nitakufanya kuwa taifa kuu. Lakini Musa kwa sababu aliwapenda ndugu zake, Aliwapenda taifa lake. Musa akasema ni heri uniue mimi kuliko kuwaua watu hao. Wana wa Misri wakisikia kuwa umewaangamiza jangwani, watasema Mungu wao aliwatoa ili akawaangamize jangwani. Kwa Mungu akamsikiza mtumishi wake Musa, na Musa akaenda kwao, wakafanya usuluhisho ama mpatanisho tena kati yao na Mungu. Kwa mpendwa katika Bwana, chunga sana unapoona tabia fulani imeinuka juu ya mtu fulani, eza ni mtumishi wa Mungu, eza ni mpendwa katika Bwana, tambua kuna mazungumzo ambayo yamefanyika chanzo ama yamefanyika mlango wa kuingiza tabia hiyo, wa kuingiza asili hiyo ndani ya mtu, wa kuingiza roho hiyo ndani ya mtu. Kwa kaa ukijua kabisa, si kila mazungumzo unayoyapokea yakawa ni ya kujenga. Kuna mazungumzo mengine ya kutoa uweponi mwa Bwana, ya kutoa kwenye utukufu wa Bwana, ya kutoa kwenye kusudi la Bwana. Kwa lazima ukae ukijua kabisa unapopokea maneno kutoka kwa mtu, haijalishi ni mpendwa ama ni mtumishi wa Mungu, uyachunguze kwanza. Je, haya maneno unayopokea ni maneno yaliyo na utukufu wa Bwana ndani yake? Je, ni maneno yenye kunijenga au ni maneno yenye kunifanya mimi nikatoka kwenye uwepo wa Bwana ama kwenye utukufu wa Bwana ama kwenye njia za Bwana? Kwa lazima uchunguze, mpendwa katika Bwana. Biblia inasema kuwa kuna nabii ambaye Mungu alisema naye akamwambia kuwa alikuwa katika safari. Mungu akamwambia kuwa usile sehemu yote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikize kwa makini. Akamwambia usile sehemu yoyote ile mpaka utakapofika sehemu ambapo nimekuagiza. Yule mtumishi wa Mungu ama nabii wa Mungu katika safari yake akapita kwa nabii mwenzake au mtumishi mwenzake. Alipofika yule mtumishi mwenzake ama nabii mwenzake, yule nabii akamshawishi akamwambia waweza kula. Lakini tukitazama hapo mwanzo, Mungu alimwambia usile sehemu yote ile. Yule mtumishi wa Mungu akaacha kuitii sauti ya Bwana, akasema kwa kuwa huyu ni nabii mwenzangu ama mtumishi mwenzangu ama ni mwamini mwenzangu, acha nile. Biblia inasema kuwa alipokula yule nabii wa Bwana akafa. Ila kilichomfanya afe ni yale mazungumzo ama ni yale maneno ya nabii mwenzake. Kwa mpendwa katika Bwana, lazima hilo ujue. Si kila mazungumzo unayosikia yakawa na kusudi jema juu ya maisha yako, yakawa na kusudi jema juu ya huduma yako, yakawa na kusudi jema juu ya wito wako, yakawa na kusudi jema juu ya utumishi wako. Kwa hilo lazima ulijue. Watu wengi sana wamekufa kiroho, wamerudi nyuma katika wokovu kwa sababu ya mazungumzo mabaya, kwa sababu ya mazungumzo ya kidunia, kwa sababu ya mazungumzo ya shetani ibilisi, kwa sababu ya mazungumzo yaliyo na dhambi ama uovu ndani yake. Wamejikuta wakimwacha Bwana, wamejikuta wakiuasi wokovu wa Bwana, wamejikuta wakimkana Bwana, wamejikuta wakirudia matapishi. Kwa mpendwa katika Bwana, na kukumbusha siku ya leo, lazima ulijue hili. Si kila mazungumzo unayosikia ni mazungumzo yenye kujenga, ni mazungumzo yenye kukuvusha. Kuna mazungumzo mengine ni mazungumzo yenye kukuangamiza, ni mazungumzo yenye kutengeneza laana juu ya maisha yako, laana juu ya familia yako, laana juu ya huduma yako, laana juu ya wito wako. Kwa lazima ujue haya ni mazungumzo gani. Je, ni Bwana amesema? Je, ni Roho wa Bwana amesema? Je, ni Roho Mtakatifu amesema? Au ni roho wa Ibilisi amesema? Ama ni roho wa shetani amesema? Kwa lazima uchunguze mazungumzo hayo. Kwa mpendwa katika Bwana, na kukumbusha marafiki ulionao, tazama usemi wao, maana Yesu anasema si kimwingiacho mtu ndicho kimtiacho najisi, bali kile kimtokacho, kwa sababu hutoka ndani ya moyo wake, ndicho kimtiacho najisi. Kwa kile kinachotoka ndani ya kinywa cha mtu ndicho ambacho amekihifadhi ndani ya moyo wake, ama ndicho ambacho amebeba ndani ya moyo wake. Huwezi ukaenda kwa mpagani afu kategemea kusikiza hekima ya Bwana ama maarifa ya Bwana hata siku moja. Huwezi ukategemea kwenda kwa mtu ambaye ni mtu aliye mwovu, ni mfuasi wa shetani, afu ukategemea Kusikiliza maneno ya utukufu wa Bwana ndani yake, kwa sababu ndani ya moyo wake ameyahifadhi hayo, ndani ya moyo wake ameyabeba hayo. Kwa ayasemayo ama kuyanena ni yale ambayo yaliyo akiba ya moyo wake, ndio anayoyazungumza. Yesu ameweka wazi, anasema kuwa si kimwingiacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, bali kimtokacho ndicho kimtiacho unajisi, kwa sababu hutoka ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wanapookoka ama watu Yesu anapowaokoa, lazima anawatafutia watumishi wa kuwalea, watumishi wa kuwatunza, watumishi wa kuwafundisha, akiwa na zumuni ama lengo la wale ambao amewaokoa waweze kupokea maarifa yake, waweze kupokea hekima yake, na hekima yake hupatikana juu ya masihi wake. Hekima ya Mungu hupatikana juu ya watumishi wake. Hekima ya Mungu hupatikana juu ya manabii wa Bwana, mitume wa Bwana, walimu wa Bwana, wainjilisti wa Bwana, wachungaji wa Bwana. Ndipo maarifa ya Bwana ama hekima ya Bwana inapokaa, ndipo mahali pake inapokaa. Ndio maana mtu Mungu anapomwokoa mtu lazima anamtafutia watumishi wa kumlea, watumishi wa kumtunza, watumishi wa kumfundisha yapasayo kutenda, ili kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, ili kile ambacho Mungu amekipachika ndani yake ama huduma ambayo ameweka ndani yake ipate kuonekana ama ipate kukua na ipate kumzalia Mungu matunda. Ndio maana ulipookolewa Mungu akupeleka chini ya mikono ya wapagani, chini ya mikono ya waganga, chini ya mikono ya wachawi. Mungu akutafutia watumishi wake wakutunze, watumishi wake wakulee. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kuwa Bwana akasema na Eliya kuwa nenda kwa mtumishi wangu Elisha, naye imempasa aambatane nawe. Bwana alikuwa na kusudi la kwamba Elisha alikuwa ajui habari za ufalme wa Mungu, alikuwa ajui hekima ama uwezo ama nguvu za Bwana. Ndio maana alikuwa ni mkulima, ndio maana alikuwa mfugaji. Lakini Eliya alipotumwa na Bwana, Mungu alikuwa na lengo la Elisha akae chini ya mikono ya Eliya apate kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana, ili baadaye aje kuwa nabii mkubwa. Hata pia Samueli alipita chini ya mikono ya Eli akafundishwa na kuhani Eli. Mungu anajua kabisa nikimweka chini ya kuhani wangu, kwa sababu ndani yake nimeweka hekima yake, hekima yangu, ndani yake nimeweka maarifa yangu, ndani yake nimeweka uweza wangu ama maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Samueli atakuwa katika malezi bora, lazima Samueli atafikia makusudi ambayo nimekusudia ayafikie kwenye maisha yake. Kwa mpendwa katika Bwana, unapookolewa Mungu anakuweka mikononi mwa watumishi wake ili wapate kukulea wewe, ili baadaye uje kuwa mtumishi mzuri, kwa sababu utapokea malezi bora, utapokea malezi mazuri, utapokea mafundisho bora, utapokea mafundisho mazuri ambayo yatakujenga na kukuimarisha na kufanya kuwa chombo cha Bwana na kufanya kuwa jeshi la Bwana. Utamkapo ama usemapo, mamlaka ya Bwana inaonekana. Usimamapo, utukufu wa Bwana unaonekana. Matendo makuu ya Bwana yanaonekana. Ishara, maajabu, miujiza huonekana kupitia wewe, kwa sababu kuna vitu ambavyo umevipokea kutoka kwa watumishi wa Bwana. Kuna mazungumzo ama maneno umeyapokea ambayo yamekujenga, yamekutengeneza, yamekufanya ukastahili kuwa mtumishi wa Mungu, yamekufanya ukafaa kuwa mtumishi wa Bwana. Kwa mazungumzo unayosikia masikioni mwako, chunguza ndani yake amebeba utukufu wa Mungu ama ndani yake amebeba utukufu wa Shetani. Kwa lazima hilo ulijue, mpendwa katika Bwana. Nahitaji kufika mbali, ila yuko adui atupingae, yuko ibilisi atupingae pamoja na wafuasi wake, pamoja na mawakala zake. Kwa lazima ujue, hawezi akatumia mtu wa mbali hata siku moja. Shetani hutumia mtu uliye karibu naye ila kukamate, kwa sababu akitumia mtu ambaye utashtuka, utaugundua mtego wake. Kwa anainua mtu ambaye yamkini ni mwamini mwenzio, ni mpendwa mwenzio, Ni mtumishi mwenzio ndiye ambaye anayemtumia kukukamata wewe, kukufunga wewe, kukushikilia wewe, kukuangusha wewe kwa kutumia maneno. Alipotaka kumkamata Hawa ndani ya bustani ya Eden, ilibidi amtumie nyoka, na nyoka akazungumza. Biblia inaweka wazi, Biblia inaweka wazi, kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, kitabu cha Mwanzo, funua Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 ile mstari wa kwanza nitasoma. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Tazama kitu ambacho kinaenda kutokea mahali hapa. Shetani imebidi amtumie nyoka ambaye Mungu alimpa uelevu kuliko wanyama wote. Mungu alimpa ufahamu kuliko wanyama wote. Mungu alimpa akili kuliko wanyama wote. Shetani akasema nikimtumia nyoka itakuwa ni vyepesi sana kumkamata mwanadamu, kwa sababu atamwamini, kwa sababu ana akili kuliko wengine wote. Kwa akavaa nyoka ama akavaa mwili wa nyoka, akamfuata mwanamke akamwambia ati hivi, akaanza kuzungumza naye, akaanza kusema naye, lakini yale maneno ndani yake yalikuwa amebeba anguko juu ya mwanadamu wa kwanza. Ndani yake alikuwa amebeba mauti juu ya mwanadamu wa kwanza. Ndani yake alikuwa amebeba laana juu ya mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam na Hawa. Baada ya kuasi wao, na sisi pia tukahesabiwa miongoni mwao kupitia wao, maana ni uzao wao. Kwa kosa lao na sisi pia tukahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini chanzo cha hiyo laana, chanzo cha mauti ni mazungumzo kati ya nyoka na mwanamke. Kwa yale mazungumzo yalikuwa yamebeba utukufu wa shetani ndani yake. Yale mazungumzo yalikuwa yamebeba laana ndani yake. Yalikuwa yamebeba uchungu ndani yake juu ya mwanamke. Yalikuwa yamebeba kula kwa jasho ndani yake juu ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uchunguze ama mazungumzo unayopokea ni mazungumzo yenye utukufu wa Mungu ndani yake, ili uzidi kusogea. Maana Mungu anaposema nawe, lengo lake ni kusogeza viwango vingine, ni kusogeza hatua nyingine ya kiroho ama ya wokovu ama ya huduma ulionayo. Kwa mpendo katika lazima ulijue hilo. Mazungumzo ambayo nyoka akasema na mwanamke, ati hivi ndivyo mlivyoambiwa, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akatega sikio, akayapokea mazungumzo, akaruhusu ama kufungulia mlango wa laana juu ya maisha yao, wa mauti juu ya maisha yao, mlango wa ziki juu ya maisha yao, mlango wa mateso juu ya maisha yao, mlango wa kutawaliwa si kutawala tena, kama jinsi ilivyokuwa hapo mwanzo wakati Mungu ameumba akawapa umiliki juu ya nchi, juu ya wanyama, juu ya vitu vyote na watawala pia, na akawaambia kuwa mtaitisha nchi. Kwa akafungulia mlango wa wao kukosa mamlaka hiyo tena. Kwa mpendwa katika Bwana, lazima ulijue hilo. Mazungumzo unayoyapokea kutoka kwa watu wako wa karibu ni mazungumzo gani? Ni mazungumzo gani, mpendwa katika Bwana? Lazima hilo ulijue, kwa sababu kuna mazungumzo mengine si mazungumzo ya kujenga, yanakuja kwa ajili ya kukubomoa wewe, ya kubomoa misingi ya wokovu wako. Yanakuja kwa kusudi la kuharibu utakatifu wako, yanakuja kwa kusudi ya kutoa ndani ya utakatifu ama uwepo wa Bwana ama utukufu wa Bwana ama ile mamlaka ambayo Mungu amekupa. Maana amesema katika Biblia Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza mstari wa 12 anasema kuwa bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu ama watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Kwa kila aliyempokea Yesu, Yesu alimpa nguvu Ama alimpa umiliki, ama alimpa mamlaka, ama alimpa utawala wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Sasa shetani anainua watu wa kuweza kuiondoa hiyo nguvu ama hiyo mamlaka uliopewa na Bwana ya kuwa mtawala, ya kuwa mmiliki, ya kuwa mwana wa Mungu aliye hai, ya kuwa miongoni mwa uzao wa kifalme na ukuhani mbele za Mungu aliye hai. Kwa lazima hilo lijue mpendwa katika Bwana. Lengo letu ni sisi kuifikia mbingu, ni sisi kuingia mbingu iliyo takatifu. Hilo ndio lengo la Bwana alipomtuma mwanae ulimwenguni, ili si wewe uwe na fedha nyingi, ili si wewe uwe na magari mengi, majumba mengi. Lengo la Yesu kuja ulimwenguni ni mimi nawe kupokea uzima wa milele. Ukisoma Biblia yako kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura 3. Yohana Mtakatifu ile sura 3, tukasome hapo ule mstari wa 16 mpaka 17. Kitabu cha Yohana ile sura ya 3 ule mstari wa 16 mpaka wa 17. Lengo la Yesu kuja ulimwenguni ni sisi kupokea mamlaka tena, ni sisi kupokea uweza na umiliki tena, na kuwa wana wa Mungu aliye hai, na kupokea ile ahadi ya Baba kuwa tutakuwa walisi pamoja naye katika ulimwengu ujao. Hilo ndio lengo la Bwana. Hayo ndio makusudi ya Bwana kumtuma mwanae ulimwenguni. Ila haya mengine ni mazidisho. Ameweka wazi pia, tutasoma katika Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 63, tutasoma tunaona. Anasema utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Kwa lengo la Mungu ni ufalme wake ukae ndani yetu. Lengo la Mungu ni haki yake ikae pamoja nasi. Hilo ndio lengo la Bwana. Ila majumba, mali, sijui nini, hayo ni mazidisho. Ila lengo lake ni sisi kumpokea yeye, ni sisi kuishi ndani yake naye kuishi ndani yetu. Hilo ndio lengo la Bwana. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Ili kila mtu amwaminie asipotee. Anasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, tazama, bali awe na uzima wa milele. Hakusema bali awe na magari mengi, awe na majumba mengi, awe na mifugo mingi, awe na mashamba mengi. Hapana, bali awe na uzima milele ndani yake. Ila haya magari mengi, mifugo mingi, majumba mengi, hayo ni mazidisho. Unapompokea Yesu na ufalme unakaa ndani yako, kwa hayo yatakuja tu yenyewe. Biblia inasema kwa mstari wa 17, maana Mungu akumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lengo la Kristo kuja ulimwenguni ili ulimwengu wote upate kuokolewa katika yeye. Na lengo la wewe kuokoka si kwa sababu umeokoka ili Mungu akubariki, akuponye, afanya a a. Hayo ni mazidisho. Cha kwanza, mpokee kwanza mwenye huo uzima. Mpokee kwanza mwenyewe magari ya majumba, hizo mali ya mashamba, ya mifugo, ambaye ni yeye anasema vitu vyote ni vya kwake. Vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ukimpokea Yesu ndani yako, hayo lazima atakuja kwako, maana umempokea mwenye hayo mamlaka ama umiliki wa hivyo vitu. Bwana Yesu sana. Anasema Mathayo, tukaangalia Mathayo sura ya 6 mstari wa 63. Kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 33. Biblia inasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake. Yesu anawaambia ile Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 63, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tazama kitu ambacho akizungumza hapa Yesu. Anasema kuwa bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ila watu wa leo, walokole wa leo, wanamtafuta Yesu kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya umaskini walionao. Wakishabarikiwa na kimbia, wakishaponywa na kimbia, wanakuwa wajanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ulijue hili. Unapoenda kwa Bwana, umemfuata Bwana, hujafuata uzima, hujafuata sijui magari, sijui utajiri. Tafute Bwana kwanza, maana ndani yake Ndipo kuna magari hayo, kuna majumba hayo, kuna utajiri huo, kuna heshima unayotafuta. Biblia inasema kuwa utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Pia anasema kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo Yohana sura ya 3. Anasema kuwa tukaangalia hapo. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Anasema hivi, Bwana anasema hivi, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tazama nasimama mlangoni na bisha odi, mtu akisikia sauti yake ama sauti ya Kristo akaufungua moyo wake, ndio mlango wake, nami nitaingia ndani yake, naye atakula pamoja nami, naye pamoja nami pamoja naye. Ili ale pamoja nawe, lazima kwanza umruhusu atawale maisha yako, umruhusu autawale moyo wako, umruhusu atawale hatua zako, njia zako, ndipo ale pamoja nawe na wewe ule pamoja naye. Vingine hawezi ukala pamoja naye akala pamoja nawe kama hujamruhusu kwanza aingie ndani yako. Ndio maana akasema akisikia sauti yangu akaniruhusu nikaingia, ndipo atakula pamoja nami, nami pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa katika Bwana. Kuchunga kinywa cha hayo maneno ambayo unayapokea, pia chunga kinywa chako, utafika mbali. Kwa mpendwa katika Bwana, lazima uzichunguze njia zako, ama uchunguze watu ulionao, njia zao zikoje. Je, matendo yao ni katika utukufu wa Bwana? Je, mazungumzo yao ni katika utukufu wa Bwana? Kwa hilo lazima ulijue. Je, anakushauri nini? Je, anakufundisha nini? Kwa lazima uyajue hayo. Tunahitaji kuingia mbingu mpya ambayo Yesu ameenda kutuandalia makao. Kwa lazima tuiseme kweli. Si kila ajaye kwako kwa mazungumzo matamu ama mazungumzo ya ushawishi ukayapokea. Nyoka alienda kwa Hawa kwa mazungumzo ya ushawishi, kwa maneno yaliyo na utamu ndani yake, lakini asijue ndani yake yamebeba laana, yamebeba mauti, yamebeba mateso, maumivu, uchungu. Kwa mpendwa katika Bwana, lazima ulijue hilo. Nimeona nikukumbushe kwa neema Roho Mtakatifu kwa habari ya ujumbe ambao unaosema kuna mazungumzo ya kidunia ambayo hubomoa, pia kuna mazungumzo ya Mungu aliye hai ambayo hujenga. Au kwa ufupi zaidi unaweza kusema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, bali mazungumzo mema hujenga tabia njema ndani ya mtu ama juu ya maisha ya mtu ama juu ya utumishi wa mtu. Kwa lazima hilo ujue, mpendo katika Bwana. Natamani tufike na tukawe walisi miongoni mwa watakatifu ambao wametutangulia, baba zetu ambao walikuwa ni mashujaa, walikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo, hawakuogopa mauti kwa ajili ya Bwana, hawakuogopa mijeledi, hawakuogopa visu, mapanga, hawakuogopa mafuta ya moto, hawakuogopa matanuru ya moto, hawakuogopa vinywa vya simba, ila walimtumainia Mungu aliyewaita. Walimsikiza Mungu aliyewaita anasema nini, nao wakawa washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpendwa katika Bwana, nakukumbusha, lazima tuishindanie ama kuipigania imani ambayo tumepokea katika Kristo. Lazima ulijue hilo. Biblia inasema kuwa ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Ukiwa ni dhaifu dhaifu, huwezi kuuteka ufalme wa Mungu. Lazima uwe mtu mwenye nguvu ama uwezo wa Bwana ndani yako, ndipo uteke ufalme wa Mungu, na mamlaka ya giza ama utawala wa giza ukukimbia ukuonapo.
Maana unapokutazama unaona ule ufalme wa Mungu umeketi ndani yako ukiwaka moto. Kwa lazima ule ufalme wa giza utakukimbia, mapepo atakukimbia, wachawi watakukimbia, waganga watakukimbia, majini watakukimbia, mizimu itakukimbia, vyovyote vile vya ufalme wa giza vitakukimbia, kwa sababu ndani yako umeketi ufalme wa Mungu wenye nguvu, wenye uweza. Akikutazama moyo wako umejaza mazungumzo ama maneno ya Bwana ndani yako, anakosa mlango, anakosa nafasi adui, kwa anakimbia. Shetani alipomfuata Yesu akamjaribu nyikani, Biblia inasema Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, Roho Mtakatifu akampandisha Yesu nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Shetani alikimbia kwa sababu Yesu ndani yake alikuwa amebeba ufalme wa Mungu aliye hai, na ndani yake alikuwa amejaza maneno ya Bwana. Alipoulizwa swali ama alipojaribiwa, akatamka maneno yenye mamlaka. Adui alikimbia mwenyewe, shetani alikimbia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tutembee katika neema hiyo ya kupokea mazungumzo yenye hekima ya kimungu ndani yake, maneno yenye hekima ya kimungu ndani yake, ili tujengwe na kuwa mashujaa wenye nguvu na kuwa jeshi la Bwana lenye nguvu. Kwa lazima ulijue hilo mpendo katika Bwana, na kukumbusha upate kujua ni yapi kupasayo kuyatenda. Maneno hujenga, maneno hayo hayo hubomoa. Inategemea ni maneno gani, ama ndani ya mazungumzo hayo ama maneno hayo yamebeba ujumbe gani ama kusudi gani juu ya maisha yako. Kwa lazima tutambue neema hiyo. Yesu anawaambia wanafunzi wake kitabu cha Mathayo sura ya 28 ule mstari wa kuanzia pale 19. Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 19, tukasome hapo tuone. Kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 28 ule mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ule mstari wa 20 Yesu anasema hivi, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Yesu anawaambia wale mitume, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha ama mkizungumza nao ama kusema nao yale ambayo niliyozungumza nanyi, yale ambayo niliyosema nanyi tukiwa pamoja. Maana ndani ya mazungumzo hayo ambayo mimi nilizungumza nanyi, nanyi mkizungumza nao, ndani yake kuna uzima wa milele, ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna mamlaka, ndani yake kuna uweza ama nguvu ama ufalme wa Bwana. Yesu anawaambia kuwa mazungumzo ama maneno leo amuru ninyi. Kwa nini akawaambia hayo? Kwa sababu alijua ndani yake kuna uzima milele, ndani yake kuna umiliki tena juu ya mwanadamu, juu ya maisha yako, ndani yake kuna utawala tena juu ya maisha yako, ndani yake kuna mamlaka ya kutamka na mapepo kwa kukimbia, ndani yake kuna utisho wa Mungu juu ya maisha yako. Kwa mpendwa katika Bwana, lazima ulijue hilo ili ufike mbali, uchunge yale uyasikiayo kutoka kwenye vinywa vya watu, na watu hao ni watu ambao wamekuzunguka. Shetani ni ngumu kukuinulia mtu ambaye usiyemjua, ila anatumia mtu ambaye unayemjua ili aweze kukushika ama kukamata ama kuingiza kwenye mtego wake. Kwa mpendwa katika Bwana, nasema na wewe, Mungu akubariki sana, Mungu akuonekanie sana. Kile ambacho umekisikia kwa masikio yako siku ya leo kafanyike mbegu ndani ya huduma yako, ndani ya wito wako, ndani ya utumishi wako na ndani ya maisha yako ya kiroho. Na Mungu akubariki Na azidi kukuinua na azidi kukupa hekima na ufahamu wa kupambanua kila mazungumzo ambayo unayopokea, akusaidie, neema yake ikawe pamoja nawe. Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, najua umebarikiwa sana. Pia nawashukuru wote wana ushuhuda. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwainua, maana ni maombi yenu na sala zenu na mifungo yenu ambayo mnaifanya kwa ajili ya watumishi wa Mungu pamoja nasi. Leo tunafikia hatua ya kuzungumza ama kusema nanyi kwa njia ya mitandao. Kwa Mungu awabariki sana, na wote ambao wamempokea Yesu, wanamwamini Yesu na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Amen.